Bima Pub, urahisi wa maisha.
ABBAS PIRA.
BAMBO, niambie.
Bwani wewe usioni bwani, sikupokee simu bwani. Kuna sehemu zingine hakuna kupokea simu, si niko Marekani mwenyewe unajua.
Uko Marekani?
Nilikuwa mahakamani, si nani P Diddy.
Kwa P Diddy?
Nimemshughulikia tayari. Ameenda mahakamani sasa ndo anajiandaa kutoka naenda kwake.
Ah, okay. Ah, uko mahakamani eh?
Kwa mimi namsimamia kidogo hapa, kiende kwake tutaongea vizuri.
Ah, ushamtoa eh?
Nimemtoa P Diddy. Alikuwa mahakamani sasa yuko anaelekea nyumbani.
Ah, da, BAMBO. Atakuwa amekulipa hela nyingi basi. P Diddy. BAMBO lawyer kwa P Diddy. Hey. Haya bwana, msalimie P Diddy.
Aya. Usijalo, hamna shida, afanye tena fujo.
Fresh.
Sawa. Sawa.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo.